Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu leo kusikiliza historia ya watakatifu wa leo, Watakatifu Simoni na Yuda mitume. Tunafahamu machache kuhusu maisha na utume wa mitume hawa wawili. Walichaguliwa na Yesu kutoka katika kundi la wafuasi wake ili wawe mitume. Mtakatifu Simoni alizaliwa Kana, Israeli, na pia aliitwa Zelote, ikimaanisha mwanamapinduzi au mwanaharakati. Jina hili linadokeza kuwa alikuwa mwanasheria ambaye alikuwa na shauku ya kuilinda, kuihifadhi na kuitetea sheria ya Musa, na inasemekana kuwa alikuwa katika kikundi cha wanaharakati ambao walikuwa wanajipanga kuipindua serikali ya kikoloni ya Warumi. Wakristo wa kanisa la Wagiriki na Wakoptiki wanaamini kuwa Simoni Zelote ndiye alikuwa bwana harusi katika harusi ya Kana, ambako Yesu aligeuza maji kuwa divai. Yuda Tadayo alikuwa ndugu yake Yakobo Alfayo au Yakobo mdogo, ndugu yake Yesu. Yeye aliandika barua ile inajulikana kama barua ya Yuda, ambayo baba wa kanisa Origen anasema inabeba mafundisho mazito katika mistari michache. Katika karamu ya mwisho, Yuda alimwambia Yesu asijidhihirishe kwao tu, bali ajidhihirishe pia kwa ulimwengu. Lakini Yesu alimwambia anajidhihirisha kwa wale tu walio waaminifu katika kushika amri zake. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 18 aya 23 hadi 24. Inasemekana kuwa Yuda Tadayo alihubiri Injili hasa kule Palestina, lakini baadaye alikwenda Persia na Armenia, mahali alipokufa shahidi. Kaisari Domisiani aliagiza watoto wa Yuda Tadayo waletwe Roma kutoka Galilaya, lakini baada ya kutambua kuwa hawakuwa wanasiasa, aliwaachia huru. Kwa sababu ya jina lake kufanana na lile la Yuda Iskarioti, alikuwa anatajwa mara chache katika sala. Hii ilionekana kwamba alitaja pale ambapo watu walianza kukosa matumaini ya kupata kile walichoomba. Hivyo anajulikana kama mwombezi wa mambo yaliyoshindikana, na hii imemfanya ajulikane sana. Ingawa hatujui mengi juu ya maisha ya watakatifu Simoni na Yuda Tade, lakini walikuwa wafuasi wa karibu wa Yesu na walishiriki kwa namna ya pekee kazi ya kuhubiri habari za ufalme wa mbinguni. Wanatufundisha kuwa utakatifu unapatikana kwa kufuata kwa karibu nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Niliyekuletea historia ya maisha ya watakatifu Simoni na Yuda mitume ni mimi mseminari Deodati Exupa Bahati wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Watakatifu Simoni na Yuda mitume, mtuombee.